Shalom, shalom mwanafamilia wa Maombi ni Dawa. Ninapenda nikujulishe taarifa hii. Jumatatu ya tarehe 19 ya mwezi wa 8 tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba yatakayoanza siku ya Jumatatu, yatakayomalizika siku ya Ijumaa. Tutakuwa na maombi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Hivyo mahali popote ulipo, mwanafamilia wa Maombi ni Dawa, mwanangu katika imani na rafiki yangu katika imani, na wale wote ambao wanabarikiwa na huduma anazozifanya, basi wiki hili litakuwa ni wiki letu la kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Zaidi sana nitaenda kumuomba Mungu akutane na mahitaji yetu, yale mambo ambayo yalikuwa ni sugu, yale matatizo yalikuwa yanajirudia rudia, basi utakuwa ni wakati wetu wa kumtafuta Mungu kipekee ili Mungu aweze kushughulika na hayo. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Tunahitaji kufunga kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu, lakini sana ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, ni kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tunahitaji kuongeza nguvu za kiroho. Tunahitaji kumuongeza Mungu ndani ya maisha yetu. Kufunga na kuomba kunaongeza, kunachochea nguvu za kiroho. Jitahidi kufunga. Hata kama hauna mazoea ya kufunga, hauna utaratibu wa kufunga, kufunga na kuomba kunatusogeza karibu na Mungu. Jitahidi, jitahidi katika wiki hili kuanzia tarehe 19 na wewe upate nafasi ya kufunga. Ninakuambia ukweli, ukifunga utaona nguvu za Mungu zikiongezeka kwako. Utaona yale mambo yaliyokuwa magumu yakipata wepesi wa kuweza kufanyikiwa. Lakini zaidi sana, unapofunga na mimi nikikuombea, unarahisisha mfumo wa kiroho wa kupokea muujiza wako. Mungu akubariki na akutendee mema. Nitafurahi kama nawe utakuwa mmoja wa wale ambao watafunga pamoja na wanafamilia wa Maombi ni Dawa pamoja na Rehobothi, yani kanisa lililopo hapa Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.